Yetu ya habari. Serikali kupitia Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji imeandaa mkakati wa kujenga uchumi wa viwanda unaohusisha sekta zote za uchumi katika kipindi cha miaka mitano 2015 2020, lengo likiwa kutekeleza azma yake ya kuchochea uchumi wa viwanda ili nchi iweze kufikia uchumi wa kati. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi katika uzinduzi wa mbio za mwenge kitaifa mkoani Katavi kwa niaba ya rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, yenye kauli mbiu ya mwaka huu, shiriki kukuza uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu.
Kutokana na kupatikana kwa ujumbe mzuri wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu wa 2017 unaohusu mkakati wa kukuza viwanda nchini kwa kauli mbiu isemayo shiriki kukuza uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu.
Kwa upande wao, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, vijana, ajira, bunge na walemavu, Jenista Mhagama na waziri wa kazi, uwezeshaji vijana, wazee, wanawake na watoto Zanzibar, Maulini Silas.
Mbio za Mwenge wa Uhuru ni ishara ya kudumisha uhuru wetu, amani, mshikamano, uzalendo na umoja wa kitaifa.
Kutokana na kuwa na mradi ya shughuli hii, mbele yetu tuna shughuli kubwa ya kutimiza miaka 53 ya muungano wetu. Nimeona niweke msisitizo mkubwa juu ya umoja wa mshikamano wa Tanzania.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Rafael Mhuga amesema Mwenge wa Uhuru utazindua miradi mbalimbali katika mkoa wa Katavi.
Mwaka huu 2017 Mwenge utakimbizwa mkoani kilomita 1010.1. Utazindua na kufungua miradi 34, utaweka mawe ya msingi 14 na utakabidhi misaada mikopo kwa vikundi 24. Gharama za miradi yote ni shilingi bilioni 7 milioni 818 laki nane arobaini na tisa elfu thelathini na sita na senti 75.
Akimkabidhi mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa Amol Ahmad Amol, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema
Hapa mkoani Katavi.
Sanaa mwenge huu na urudi salama, na kila la heri mkafanya kazi ya kuelimisha jamii, mjue nini na
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Pasco Emmanuel Katona wa Channel.